Tabia ya Mungu ikiwepo, maisha yenu yatakuwa vizuri. Hata kama ulikosea kuoa, ukasema kwamba sijaoa kwa mpango wa Mungu, lakini nimeoa tu kwa sababu nimempenda huyu, mtaishi vizuri kwa sababu ya tabia ile itasababisha muishi vizuri ndani. Kwa sababu hakuna jambo la kumshinda nani? Bwana. Ukiwa na tabia ya Mungu utaweza kukaa na kuishi mahali popote. Ndio maana Mungu anaweza yote, kwa sababu tabia yake ni utoshelevu. Sasa Mkristo ukiwa na tabia ya Mungu inakuwaje? Wahubiri hawa zamani ambao tunaozungumza, tunawasoma kwenye vitabu, wengine mpaka wanaenda viwanda vinaharibika, havifanyi kazi. Anaitwa mtumishi wa Mungu, anaombea machuma. Machuma. Anaombea tayari. Watu wanawasha mashine, mashine inafanya kazi. Ishatokea kwa mojawapo mchungaji wetu mmoja anaitwa Livingstone. Livingstone yuko Mpwapwa pale. Yule mzee aliitwa Kenya, kiwanda cha Coca-Cola hakifanyi kazi. Kila fundi wameleta mpaka wazungu, kiwanda kimekataa. Watu si wamekiloga, wamefanyaje? Wakamwona yule mtu kwenye picha, wakamwona mahubiri yake, wakatuma, njoo bwana tuombee hapa. Kwani huko kulikuwa kuna wahubiri? Mtumishi wa Mungu yuko pale, akaenda pale sababu wameamini, akashika machuma yale akayaombea, akamwambia tayari endeleeni kufungua na fanyeni kazi. Akaondoka, akapanda gari lake, akarudi zake wapi? Tanzania, anaendelea na kazi. Kule kiwanda kinyanguruma, sasa labda kinaweza kufanya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki mbili, hamna. Kwa sababu gani? Anajizoeza, ni mtu amejizoeza, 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 amejizoeza. Kujizoeza sio mpaka uitwe sijui ufike wapi. Jizoeze. Haleluya. Mambo ya kimungu, penda sana mambo ya Mungu. Unafanya kazi, tenga muda wako mambo ya Mungu. Mtu akiwa anakosa ibada analia nyumbani, lakini watu wanakosa ibada wanafurahi. Na hiyo ukikosa ibada moyo wako unaumia, kwa nini nimekosa ibada? Tunda la Roho Mtakatifu likikosekana, ukishinda na njaa, ukilala na njaa, huendi ibadani, kwa sababu kipimo chako ni kidogo. Lakini kama kuna machozi unataka kutakuwa kuyamwaga, tulie, tumuombe Roho Mtakatifu ayazalishe hizo tabia za Mungu ndani mwetu ambazo zitasababisha tuweze kwenda vizuri tukiwa na furaha, lakini pia twende vizuri tukiwa na huzuni. Ukiwa unapita kwenye shida, uende vizuri. Ukiwa unapita kwenye tabu, uende vizuri. Ni kitu gani kitanitenga mimi na upendo wa Kristo? Haleluya. Anazungumza ni nini? Ni chakula? Hapana. Ni mavazi? Hapana. Ni uchi? Hapana. Ni nini na nini na nini na nini na vitu vingi pale? Ni nini? Ni gari, nyumba au nini? Vitanitenga na upendo wa Bwana? Hakuna. Na mtu huyo ambaye anathubutu kuzungumza hivyo, tunda la Roho Mtakatifu ndio linampa huo ushindi. Kama una Ukristo wa kawaida uliotoka nao kwenye dini yako, mtoto tu akuumize tu kidogo, tayari ushaumia. Nyumba ya nne huko atajua. Atajua tu. Lakini ukiwa umeokoka na uko sawa na uko vizuri, mtumikie Mungu. Haleluya. Penda wenzako, wathamini wenzako. Amen. Penda maendeleo yao. Haleluya. Biblia inasema kwamba usiwe mwepesi wa kusema, kuwa mwepesi wa kukaa kimya. Maana ukizungumza yale yaliyo mengi yanatoka kwa adui, yanatoka kwa shetani. Ndiyo yenu iwe ndiyo, hapana yenu iwe hapana. Na angalieni watu ambao sio wasemaji sana. Yaani akikwambia ndiyo na akikwambia hapana, hapo hamna mjadala tena. Hao watu wanafanikiwa. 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 Lakini maneno mengi hamna. Utazungumza mpaka hata maisha yao tutayazungumza hayahusiani na maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mahali tunaenda jamani. Amen. Tuko hapa, tuna mahali tunafanyaje? Tunaenda.
Tujijue hilo, tusilisahau wakati wowote. Ukiwa kazini, jua kwamba kuna mahali unaenda, ndio maana umempokea Yesu, umemwamini Yesu. Amekutenga kabisa na mizimu, amekutenga kabisa na magonjwa, amekutenga kabisa na maradhi, amekuponya. Unasema asante Mungu. Maisha hayo ulio nayo hapo sasa hivi ulivyo, ungekuwa hivyo kama ungekuwa na Yesu. Labda sasa hivi wangezungumza kitu kingine, lakini kwa sababu ya Yesu tuko hivi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumpende Mungu, tumpende kumtumikia nani? Mungu. Maisha ya hapa duniani hatuna guarantee ya maisha ya kuishi. Tunasema kwa imani, mwaka ujao tunaona na mwaka ujao kwa imani, lakini hujui wewe mwaka ujao utaufika au utaufika. Wote tuko kwenye mikono ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Na hivyo ndivyo Mungu anataka tufanye mambo kwa imani. Maana tusihangaikie ratiba ya Mungu. Hilo liko kwenye uwezo wa Mungu, tusilihangaikie. Amen. Tusilihangaikie kwa sababu sio la kwetu. Sisi tupange tu. Ila yeye akiamua ratiba yake anatoa. Wewe una mpango mzuri, anakuchukua. Tanzania tumekuwa na mpango mzuri. Na rais alipoanza kufanya kazi tukaona tunaenda vizuri, si ndio eh? Kwa hiyo tunakaa sasa ili tuone Ulaya ndogo ikiwa hapa Tanzania, Mungu anamchukua yule mtu. Hiyo ni ratiba yake. Nyie pangeni, anasema nyie pangeni tu. Mambo yenu pangeni kama kawaida, pangeni. Alafu yeye anasimama hapo anasema kwamba nitakuwezesha. Wewe panga, nitakuwezesha. Ila kupanga sio mpaka ulimalize hilo swala, watamaliza wengine. Umeelewa eh? Umeelewa? Hayo ndio mipango ya Mungu. Lakini nchi inakuja pale ambapo mwenyewe ameamua kuchuma ile jambo lile ile roho ile, kaamua kumchukua yule Teo hapo. Teo, unamalizaje? Kumaliza kwako ndio kukuambia utaenda kulia au utaenda kushoto. Hapo ndipo ambapo kuna kitendawili, ambapo vyovyote tunavyohitaji muabudu Mungu sasa kama utaabudu tena. Na maana watu wakiwa wanaimba hapa, acheni waimbe. Wakiruka ruka hapa, acheni waruke. Wakigaragara chini hapa, acheni wagaragare chini. Wakilia, wakitoa machozi, acheni watoe nini? Machozi. Kwa sababu mambo ya Mungu hayawezi kufanana na mambo ya kihekima ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo vitu kama hivi vifanye. Jambo la mwisho, hatua ya mwisho ni kujizoeza, ambayo nimeizungumzia sana, kujizoeza kutembea katika tunda la Roho. Ukipatwa na jambo, chukua Biblia yako, soma kwenye tunda la Roho Mtakatifu. Sawa eh? Roho Mtakatifu anazalisha uvumilivu. Mwambie Mungu, kwa hapa nilipo nahitaji uvumilivu huu. Amen. Hapa ninaomba safari zangu nitembee na huu uvumilivu. Maana nisipopata msaada huu wa uvumilivu katika Roho Mtakatifu, nitarudi nyuma, nitaangamia. Naomba nitembee na hii. Haleluya. Unaenda sehemu kama mimi wakati mwingine naenda Afrika Kusini kule, unafika hapa mpaka kule, kila sehemu kuna mavyakula kibao. Kuku unachukua unayetaka, ukitaka sahani moja ubebe kuku wawili, yani hamna naye kuuliza. Kwa hiyo unafika sehemu unasema kama Mungu, lile tunda la kiasi